Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2GETHER online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz. Huyu ni dada halali kabisa wa Diamond Platnumz. Esma bwana ni moja kati ya wadada ambao wanapitia changamoto kubwa sana. Yeye tu kwa katika ni ndugu, yani ule kuwa yeye ni ndugu au ni dada wa Diamond Platnumz, anapitia changamoto. Mashabiki wengi sana wanakuwa wanamsema vibaya. Hasa kuna watu ambao wanaamini kwamba mwanadada huyu anategemea sana pesa ya kakake ili yeye aweze kusurvive mjini. Anategemea pesa sana pesa kakake ili maisha yake yaweze kwenda. Moja kati ya kitu ambacho Mange Kimambi aliweza kukisema siku za nyuma ni kwamba huyu mdada Esma, hata wale wanaume ambao amezaa nao anawavimbia kwa sababu anajua Diamond yupo na atamsomeshea watoto wake. Akasema Esma hataki kumpa Pettimani mtoto wake ambaye ni Taraji, na Esma Platnumz pia hataki hata Pettimani aweze kumuona Taraji, na hiyo yote ni kwa sababu Diamond Platnumz yuko ndo anawasomesha wale watoto, anawalipia ada kwenye mashule ya gharama kubwa. Unaona bwana, kitu ambacho Pettimani hawezi kulipia wala hawezi kuafford. Kwa maana yake Pettimani hata kama akiombwa ada ya mtoto kwa mwaka mmoja tu, Mange Kimambi anakuambia atatoa sawa, lakini ataumia sana. Yani atatoa mpaka akiba yake, kwa sababu Diamond Platnumz anatoa pesa nyingi sana katika kuwasomesha wale watoto, Taraji pamoja na Taia, wote wawili. Kwa maana yake huyu Esma kutokana na hicho kitu sasa unakuta anawavimbia sana wale wazazi wenzake na kuwaona ni watu ambao hawana msaada, hawana lolote, si chochote, si lolote kwake. So ndio maana hata Pettimani anasema najitahidi sana jamani kutafuta jinsi gani ambavyo naweza nikakaa na mtoto wangu nikamlea mwenyewe, lakini nashindwa kwa sababu kila nitakapoenda nakuta wale watu wameshagafika kwenye ustawi wa jamii, washafika, wamesha unganisha kule, wako na connection nao. Kwa hiyo manake hata mimi nikienda kule kuanza kueleza shida yangu naonekana fala. So ndo hivyo, kuna watu ambao hasivi Esma anapitia sana changamoto kuwa ni mtu ambaye anategemea kakake ili aweze kusurvive. Juzi kuna shabiki ambaye alimwambia Esma Platnumz kwamba bwana, wewe zisingekuwa pesa za kakako ungekuwa unaishi maisha magumu sana. Esma akamwambia mbona mimi nafanya biashara lakini watu bado hamlioni hilo jamani. Sasa leo tena ameweza tena kuposti video kwenye akaunti yake Instagram safi akiwa anaimba wimbo wa Romy Jons ambao unaitwa Sina.
Waridi wangu lulu marijani, Mola kanipa zawadi.
Baada ya kuposti alafu akaja akasema kwamba vipi kumpiga muhuri hapa kifuani, vipi kumpiga muhuri hapa kifuani, huu mwezi wa kubembelezana jamani, wa kubembelezea simu iPhone 14, msiseme sijawapa nyimbo. Oho. So manake watu wanawake watumie wimbo kubembeleza waume zao wawape simu iPhone 14. Akaja akasema kwamba Romy Jons akaja akasema sema wewe. Sasa kuna shabiki hapa akaja anajiita Saido, akaja akasema kwamba wewe ulikuwa ni mbaya sana wewe. Wewe ulikuwa ni mbaya sana wewe. Lakini juu ya mali ya kakako unaonekana mashine. Esma akaja akamwambia kwamba kwani wewe mwenzetu ni yatima? Hebu tafuta ndugu zako na wewe bwana. Unaona bwana. So Esma Platnumz anasema kwani wewe ndugu yetu ni yatima? Mpaka unisemeseme mimi, mpaka unifuatilie mimi, mpaka unionee wivu mimi. Kuniona labda nafaidi sana pesa za kakaangu. Wewe ni yatima. Tafuta ndugu zako. Tafuta ndugu zako. Lakini Esma hajui maana ya yatima. Yatima maana yake si ni kukosa baba na mama. Unaweza ukawa na ndugu wengi lakini wewe bado ni yatima, kwamba huna baba na mama. Baba na mama ndio nakufanya mtu uwe yatima, lakini ndugu haikufanyi uwe, ukiwa huna ndugu maana yake haikufanyi uwe yatima. Unaweza kuwa huna ndugu, huna kaka, huna dada, lakini una mama na baba, wewe sio yatima. Sasa Esma hapa akaja akasema kwani wewe ni yatima? Tafuta ndugu zako na wewe. Yakaja akasema juu nimecheka jamani, kwa sababu kwamba wivu ni dhambi kaka. Kwa sababu kwamba jamani ni wivu tu. Kwani wewe ndugu yako angekuwa na uwezo usingeringa? Anasema kwamba au ndo huo wivu sio mzuri bwana. Mwingine akaja akasema kwamba My sister anajiita Robbie Platnumz anasema my sister. Esma akaja akasema na kuona wauza viwanja, kwa sababu kwamba tuko hapa tunaona muuza vitambaa OG kabisa. Huyu akaja pia mwingine akaja akasema oh, anasema kwamba tajiri yangu utawaua, punguza minyosho bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema beautiful lady, kwa sababu kwamba kama unahitaji cheti okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, dadangu mimi nakuelewa na kupenda sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Esma Platnumz nakukubali, hujawahi kukosea. So huyu mwingine akaja akasema tajiri mtupu. Mwingine pia akaja akasema kwamba eti anaoa kukukomoa wakati anajikomoa mwenyewe. Anasema marasta kwamba na marasta yake ya kuoza kama ndevu za Kichina. Hawa ni mashabiki, mtu tu ametokea from nowhere anasema eti anaoa kukukomoa. Nadhani hapa manake anamzungumzia Petitman kwamba Petitman alioa ili kumkomoa mwanadada Esma. So hapa anasema eti anaoa kukukomoa na marasta yake ya kuoza. Yeah. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mbona namba unayotuwekea haipatikani, DM haujibu, nina shida na vitambaa bwana. Kwa sababu kama nimekuja kuangalia kwa umakini sana nikagundua kuwa Tiffah Dangote akakusadifu bibi wewe, hako kasura kako. Kwa sababu kwamba umetisha sana dada Esma. Umetisha sana dada Esma. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hapo kifuani sasa dada wewe. Mwingine akaja akasema alafu kumbe wewe ni mzee bwana. Haya bwana, sasa kwamba yule anayemiliki hii Rolls Royce anafahamu vizuri kwamba anafahamu vizuri utamu anaupata kama kuwa mmiliki. Yani wacha tu nipo nipo tu ni kila kwa macho. Okay. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.